Kuna hii video imepostiwa kwenye page ya Tiffah na mwanadada Zari Boss Lady kwa sababu yeye ndo anaiendesha hii page ya Tiffah. Sasa kuna hii video bwana ambayo Zari Boss Lady kaweza kuiposti akiwa anafanya challenge na mdogo wake Tiffah. Eti na mdogo wake na mtoto wake Tiffah. Tunafahamu Zari Boss Lady licha ya kuwa Tiffah ni mtoto wake lakini pia ni shoga yake. Wanafanya challenge, wanapiga story, wanafanyaje safi kabisa, utani kama wote. Yani ni rafiki, ni shogake, ni mtoto wake vile vile. Wanaishi maisha fulani hivi classic sana, safi kabisa. Sasa hapa kuna hii video bwana, Tiffah anamfundisha self defense, kujihami mwenyewe unapoingia labda kwenye kugombana hata na mtu na nini na vitu kama hivyo, self defense. Sasa hapa Tiffah akawa anamfundisha mama yake jinsi ya kupambana, kujikinga dhidi ya maadui wanapokuwa wana fight. Sasa nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Lean back, 'cause they might try to hit you, so you gotta lean back and then back. Yeah, let me see.
Meh.
Uh-uh. She gonna lose. Lean back, 'cause they might try to hit you, so you gotta lean back and then back. Yeah, let me see.
Meh.
Uh-uh. She gonna lose.
Kama tutoka kuangalia hapa Zari Boss Lady sasa amekuja na kuandika hapa kwa Tiffah kwamba teaching my mom, maana yake ni kama Tiffah sasa anaongea kwamba teaching my mom self defense but I see she's going to lose. Kwamba bwana anamfundisha self defense lakini yani ni kama anaona kabisa kuwa anaenda kupoteza pambano huyu mama, anaenda kupoteza pambano huyu mama. Maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema Zari unazingua, kangumi gani hiko unarusha? Hebu mwangalie Tiffah anavyorusha ngumi. Huyu akaja akasema Tiffah ni mtu wa kazi. Unaweza kwamba Tiffah ni mtu wa kazi kweli kweli. Huyu akaja akasema my favorite duo, akasema kwamba mtoto tunaye na tunatamba naye, Princess Tiffah for a reason. Huyu akaja akasema kwamba she is gonna lose, akaweka emoji ya kucheka. Tiffah mimi ndo nakusubiri nikuoe. Hai bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mama alivyosimama tu kashakula nyingi za uso ambakati. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nakupenda sana. Nakupenda sana. Mwingine akasema kwamba binti Dangote. Anasema T you are talented. Anasema kwamba the blood of Tanzania. Blood of Tanzania, akaweka emoji za kucheka za kucheka za kucheka pia. Mwingine anasema anasemaje huyo? Anasema kwamba he ila Zari. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Latifa kwa emoji za kucheka. Hapa naona watu wengi pia sana wamecheka na nini. Huyu akaja akasema Kim family number 2. Kwa bwana Zari Boss Lady anavyoishi na Tiffah ni sawa na familia ya Kim Kardashian wanavyoishi. Najua zile sawa sawa na familia ya Kim Kardashian, Kim Kardashian wanavyoishi. Haya. Huyu akaja akasema kwamba najua kuna watu wanataka kumuona anapatwa na nini baadaye kulingana na maisha ya wazazi wake. Ila huwezi amini atakuja kuishi maisha ya amani na kumjua Mungu zaidi, tuseme inshallah. So huyu hapa anasema wengi wanatamani kuona maisha ya Tiffah huko baadaye ataishi vipi juu ya kwa sababu ya maisha ambayo wanaona wazazi wake wanaishi. So huyu hapa anasema ila huwezi amini huenda akaja kuwa mtu mzuri kabisa wa kumpendeza Mwenyezi Mungu. Huyu akasema kwamba inshallah, thumma amin. Huyo mtoto bwana akikua atakuja kuwa bondia, kwa sababu kwamba huyo mtoto kakulia kwenye bando langu. Tu mtoto akikua atakuja kuwa bondia. Watu wamefurahishwa na jinsi ambavyo Tiffah anajua kurusha ngumi na nini, safi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani Tiffah amekuwa kwenye bando letu na ataanza kutuchamba soon. Bando kwamba na ataanza kutuchamba soon kwenye bando letu hili hili. Huyu akaja akasema mashallah my wife. Huyu akasema kwamba watoto wa Zari sijui wanafataga urefu wapi jamani. Siaka kamezaliwa juzi tu. Huyu akasema kwamba baba yake si mrefu. Kwa sababu kwamba sijui anadhani Diamond Platnumz ni mtu mfupi.
Akasema kwamba vyakula na maziwa mengi. Huyu akasema kwamba Mondi ana urefu gani jamani, we naye. Anasema kwamba tunamuona kutwa akija kuwa kwamba Mondi ana urefu gani bwana, we naye tunamuona kutwa akija kwa Esma Platnumz. Akasema kwamba kwa hiyo huwa unamchungulia dirishani muda wote ama? Huyu akaja akasema kwamba simu yangu na umri wa Tiffah ni sawa da. Anasema kwamba nijichange sasa na mimi nibadilishe hata simu. So huyu hapa anasema eti simu yake na umri wa Tiffah ni sawa. Tiffah na miaka 10 eh? So huyu hapa naye anadai kuwa hata yeye simu yake pia ina miaka 10 vile vile. Mbona kitambo sana ise. By the way, kuna watu ambao wanatunza simu sana ise. Yaani si watu wa kubadilisha masimu. Huyu anasema huyo mtoto bwana amekuwa humu humu kwenye simu yangu. Huyu akaja akasema huyo mtoto amekuwa na kubarehe kwenye bando langu. Huyu akaja akasema kubarehe gani tena jamani? Huyu akasema kwamba alokwambia nani wakati watoto wa siku hizi wanavunja ungo akiwa na miaka 10. Huyu akaja akasema kwamba hivi Yanga jana alishinda. Huyu akaja akasema alishinda njaa. Huyu akaja akasema kwamba acha unoko kwenye peji ya mtoto bwana. Kwa sababu kwamba nimezeka mimi, nimezeka jamani, Tiffah akakuwa hivi. Hata tumbo hana, mie nina tumbo kama fuko. Huyu akaja akasema huyu binti anafunguliwa page hii Instagram, anasema na mimi niko vile vile, anasema kwamba kweli siku hazigandi aisee. So huyu hapa anasema kwamba huyu binti kuanzia anafunguliwa page Instagram mpaka leo hii huyu hapa anasema yuko vile vile, siku hazigandi aisee, na hajaongeza chochote katika maisha, au sio? Kwa sababu kwamba mbona kama msosi umeshaiva. Huyu akasema kwamba wewe kijana wewe. Kwa sababu kwamba ni Diamond Platnumz anacheza hapo hadi mapozi. Kwa sababu kwamba yo, this child is growing fast. Anasema soon Diamond Platnumz will be negotiating lobola. Yakasa kwamba they are all grown up. Mashallah. Yakasa kwamba you girls have grown so big. Anasema where does time goes. Yakaja akasema kuwa mtoto amekuwa, tunamwangalia tuna bando letu. Yakasa kwamba ewa, anasema ovary Diamond Platnumz, mimi nataka one day one time, hata ikiwezekana sasa hivi nioe huyu Princess Tiffah. Mimi ni mtu ambaye akona kwamba mimi ni mtu ambaye akona shape, figure na kala nzuri, badala ya kutafuta watu huko USA kumuoa, niko hapa nimeitika kuchukua loan ya bilioni World Bank nimpeleke out kama nitalipa polepole, hata rais wangu hataweza kukataa. Akamtagi hapa William Samoei Ruto.